Kwa hiyo basi, kuanzia leo Februari 15, 2020, mimi Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda. Ninafahamu niliposhinda nafasi ya ubunge mwaka 2015 jimbo la Ndanda, ushindi wangu ulitokana na wapiga kura na wakazi wa jimbo la Ndanda. Hata hivyo, leo hii tarehe 15, kwa hiari yangu mwenyewe, kwa kutumia haki yangu ya kikatiba, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Nachoweza kusema nawapenda sana na bado nawapenda, na nitawahakikishia tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuendeleza yale yote niliyoanza mwaka 2015, kuhakikisha wananchi wa jimbo letu na mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kwa ujumla wanapata kile kilicho bora ambacho kwa vyovyote vile ninaamini sasa kinaweza kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kupitia Chama cha Mapinduzi huko ndiko wanakopikwa viongozi makini wenye kujali demokrasia ya kweli na uhakika, lakini pia nidhamu kwa viongozi pamoja na wanachama wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya kuachana na chama cha siasa. Ndugu Mwambe ameitumia haki yake ya kikatiba kujivua wanachama wa chama alichotoka na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi nikupongeze sana, nikukaribishe.
Nashukuru sana.
Tumeona mapambano yaliyokuwepo ambayo nafikiri ukiniambia mimi ni tafsiri nitasema sioni vyama vya upinzani ambavyo viko tayari kutengeneza taasisi imara na madhubuti, vyama vya siasa, taasisi za umma. Na ndio maana wewe unajiunga na Chama cha Mapinduzi, unaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Siku chache zilizopita Waziri Mkuu mstaafu Mzee Sumaye na yeye kwa malalamiko yale yale ya kuendelea kuona kiu kubwa ndani ya upinzani ya kujenga demokrasia ya kweli. Mimi nikuhakikishie katika Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi kama mtu na shuhuda na sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ninaiona dhamira ya kiongozi wetu mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli kukifanyia mageuzi makubwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi mambo ya fedha na uwazi wa mambo ya fedha si tatizo tena. Tuna hati safi kutoka mwaka 2017, 18, na hili imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hesabu zetu zimekaa vizuri, uwazi mkubwa, usimamizi mzuri wa fedha, tena kielektroniki. Inawezekana sisi ni chama ambacho kiko mstari wa mbele kabisa katika bara Afrika kuimarisha masuala haya ya uwajibikaji na fedha. Nafahamu struggle ya vyama vingine, nachohuzunika sioni utayari wa vyama hivi kuwa tayari kuweka mifumo madhubuti ya kuhakikisha uwazi wa masuala mbalimbali ya kiuongozi, lakini pia masuala ya rasilimali.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.